Kuna wewe, LWP, TID, KG Sana alikuwepo, Juma Nature,
Ommy G, kuna TID, KG Sana ya Juma Solo ya na Mzungu Kichaa.
Solotang alikuwepo mwe na Mzungu Kichaa
Na mshikaji mmoja anaitwa Mshauri.
na Mshauri, yeah, Mshauri, yeah, mshikaji fulani hivi anakuwepo town pale sasa hivi nini na mitikasi. Mshikaji fulani pisi sana, ameacha mziki yule bwana.
Yule tangu zamani ufanyaji wake alikuwa kama vile Kinyamwezi, yani yule mtu wa town ya.
Ni mtu fulani wa mitikasi sana, kwa hiyo alikuwa anagusa anaacha.
Anagusa na achia, anagusa na achia.
Sasa mwanangu, unajua hii ni kama vile P-Funk alikuwa amewaaminia sana, ndio likapigwa ile dude.
Ya.
Maana unajua wimbo ni Bongo Bongo Record Record. Kuna Nature humu mzee. Na wewe ukapata namba, ilikuwaje humu?
Unajua kwanza sikuweza kuogopa au siwezi kuogopa, sikuona hatari sana.
Yeah.
Kwa sababu
Tukarata.
kwanza nikiangalia TID alikuwa anaanza, umeona, sio alikuwa Morris wa moto ndo anakuja.
Lakini alikuwa wa moto.
Mimi ndo nilikuwa niko tisha kuwa fire.
Yaani
Moto yewe fire.
ushamtangulia TD. Okay.
Mimi nilikuwa nishakuwa fire.
All right.
Umeona, na ndio maana ukiangalia kuna Wanyamwezi wengine hawapo humo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa fire.
Okay.
P-Funk alisema kwamba huu wimbo mimi siutoi mpaka DMX wa Bongo awemo.
Wacha bana mwenyewe akasema.
Nilitafutwa sana.
Wewe ulikuwa wapi wakati huo?
Mimi nilikuwa mimi unajua nilikuwa nimefanya na nini na kundi langu ile The Free Dogs Camp. Kwa hiyo sasa mimi kama kwenda kule kwa P-Funk ilikuwa kidogo hata wale wanangu wanahisi kama vile Ommy G ndo anaondoka.
Free Dogs Camp, yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria sana jinsi ya kufanya, unaona. Lakini sasa kwa sababu washikaji walikuwa wamenitafuta kwa muda mrefu, nikaona oya sio kesi, kama vile ngoja nifanye, pia itakuwa historia siku za mbele.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu kilichotokea.
Okay. Hebu ngoja tulionje kidogo ili dude kwanza. Musa aliachia kidogo hapa. Ilikuwa hatari sana ili. Twende.
Ndani ya bongo mambo shega shega tena na chele ya vina. Kama wewe ni mbongo basi cheza hii ngoma kubwa.
So tell me kuhusiana na FDC bana, Free Dogs Camp. Ile ilikuwa wewe? Nani alikuwa yumo mle?
Pig Black.
Pig Black P1B. Mlikuwa wawili tu.
Na mshikaji mmoja anaitwa Nale Nale.
Nare Nare. Okay, sawa. Shout out kwa goalkeeper wetu bwana Shabi Kado. Nafikiri unamfahamu Shabani Kado.
Rafiki yangu yule, rafiki yangu nimecheza naye yule, nimecheza naye na pia alikuwa na Shabani Kado alikuwa anajaribu kurap, ni yeye rafiki yangu sana.
Yes. Shabi Kado eh? Alikuwa na rap kumbe Shabi Kado eh?
Rapa mzuri sana, alikuwa anasuka fresh nini.
Nyanda yule, Nyanda hatari yule.
Yule Nyanda hatari. Yule Nyanda hatari kutoka Kiwalani.
Yeah.
Yule ni Nyanda kutokea Kiwalani.
Nyanda hatari. Yule pia kiwa side. I say Kiwalani mnatamba.
Mitaa fulani ya Chadema, mitaa ya Chadema karibu na wale wanasema mshikaji mmoja kwa kina Darasa.
Kwa kina Darasa.
Ndio mtu
So Kiwalani mna wana sports kina Shabikado, mna marapa kina Darasa, Pima Wenge, wewe hapo mzee mzima.
Darasa, Pima Wenge, Lunya lile, Young Lunya.
Yangunya wa Kiwalani kumbe. Okay.
Uzao wetu Lunya lile, vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Washikaji wengi nadhani Pig Black, yupo mshikaji mkule anaitwa
Piggy Black mwenyewe. Kiwalani hata kina Sogi unajua wamepita huko, Sogi Mkoloni wamepita pita huko.
nani
Professor J mwenyewe pia Kiwalani huko wamepita pita.
Kapita. Kuna mshikaji Mark D.
Macdizo
Mark D so oya kule hatari. Dinobo.
nakubali. Dino nakubali. Free Dog ilikuwaje? Maka kama mlikaa muda mrefu, muda mfupi sana I mean, sio mrefu.
Yeah. Unajua pale kwenye Free Dogs Camp ya, mimi mwisho mwisho nilisema mule. Ahora FDC es rico, no pobre. Pobrecito. Adios para siempre.
Hicho kinini Kispanish hicho?
Iko ilikuwa Spanish ya.
Kispanish, okay.
Ya mimi nilikuwa kusoma hotel, kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa Kiingereza na Spanish.
Kispanish.
Kwa hiyo nilikuwa nakitumia katika nyimbo zangu.
Kwa Spanish imelala hapo mzee.
Kina yani no, nakipenda.
Kimtindo eh?
Nakipenda kwa sababu nilikuwa nimefundishwa karibu mwaka mzima.
Mambo ya mi amor nini?
Mi amor sio nini, te quiero mucho sio nini, vitu kama hivyo yani.
Te quiero mucho sio ba?
Kwa hiyo sasa baadaye nilikuwa nakitumia. Kwa hiyo ukisikia mwisho bwana anasema adios para siempre. Umeona sema yani kama vile kwa heri ya kuonana. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama vile hapa naona kama FDC kurekodi tena itakuwa ngumu.
Kwa nini ilikuwa?
Umeelewa? Kwa sababu unajua changamoto ilikuwa kama vile ile kwamba kutafuta tena ile hela na kurekodi na nini
Mkwanja kidogo ilikuwa shida. Okay.
ya mkwanja ulikuwa shida unajua. Kwa hiyo nikanajua hii hapa hii kwa heri ya kuonana kama FDC.
Okay. Okay.
Umeona? Lakini pia Baadaye Pig Black alitoa wimbo wake unaitwa Nini Mataka Mazee, Nini Mataka Mazee.
Ninataka mazee.
Kipindi kile afu mimi pia nilikuwa nafanya shughuli zangu tu, kama nilikuwa napata ajira ndogo hivi, unajua nilikuwa napata hela nyingi. Umeona, kwa hiyo nikawa nataka niwe kama
Mzee alikuwa anapiga mkwanja nje ya mziki kwa anatulia kwanza.
nikawa natulia sana, nilikuwa nataka niwe kama vile, nilikuwa nataka niwe kama mshabiki, kwa sababu nilikuwa sina mashairi mengi sana.
Ah, okay.
Umeona, nilikuwa nataka niwe kama mshabiki, niwe mtu akiwa kwenye wimbo wake niwe nabweka tu wa nataja taja majina tu, yani hivyo wange
Ah. Yani alikuwa mtu wa kutia vionjo.
waku hype hype nini.
Kama Mr. Chicks hivi. Nani yule anaitwa yule Freaky Ta, Freaky Ta, yeah.
Frikita. Yule pia niliwahi kumpenda.
Yeah, Freaky Ta, eh?
Niliwahi kumpenda. Kwa hiyo nikasema mimi nataka niwe kama Frikita, yani niwe na gusagusa, kwa sababu unajua kutunga inachukua muda mrefu nini, kichwa kinauma na nini, umeona vitu kama hivyo.
Ah, Hyper yule alikuwa. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niwe na hype. Kwa hiyo baada ya pale so ikawa vile imeshindikana, labda featuring kidogo ndio nilikuwa nagusagusa.
Ulishirikishwa kwenye ngoma nyingi.
Ya nyimbo nyingi sana kwenye hii nchi nimekuchanga.
Alright. Okay, sawa.
Hey, get ready, get ready.
Sawa. Sasa Ommy G, ulivyorudi na hii choo cha kike mzee, wakati ulikuwa kama mabounce hivi. Ukaamsha tena mwanangu, ukateka, uliteka kidogo, eh? Uliteka sana.
Yeah. Ya ile pale ilikuwa mwaka 2008.
Sasa kuna neno hapo ulilisema kwenye hii ulikuwa unasema I'm talking to you bwana, au sio bwana? How many NIGJ, how many brothers tuseme kwa lugha safi, how many brothers pay respect to their leaders?
Nige. Yeah, yeah.
Kama ulikuwa unatoa warning hivi kwamba sijui kuna mtu alikukosea heshima ama nini, ama ilikuwa inahusiana na FDC, labda ulikuwa unamgusa mwanetu kidogo P1, ama what really happened hapa ukatoa hii warning kidogo mwanetu P1B Pigi.
Labda kama niko namgusa nani? Ah, Pig Black. Ah, no. Kwa sababu yule jamaa rafiki yangu kwanza, mdogo wangu.
Okay.
Alafu tuko nyumbani kule pamoja, we family. Hata zile nyumba, hata nani wazazi wetu wako karibu, familia sana.
Pamoja. Okay. Okay.
Alafu sidhani kwamba mimi kwa nilikuwa sipendi kumwandika mtu kwa sababu nitampa kichwa.
Okay. Okay.
Umeona bwana, nitampa kichwa.
Okay.
Lakini pia yeye mwenyewe alikuwa tayari kashakuwa mkali.
Okay.
Nilikuwa sina taja naye. Alafu mimi mwenyewe nina viama.
Okay.
Siwezi nikamgusa. Nina viama balaa.
Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo yani na rap sana.
Vyama what you mean? Yani
Kwa hiyo yani siwezi nikafikiria kabisa sasa, nikusiwa nafikiria.
okay. Okay.
Isipokuwa tu katika mchanganyiko katika maisha. Labda watu wengine tu ambao walikuwa mtaani na nini,
Walikuwa wanapima pima kidogo.
walikuwa wanapima pima nini, ndio nikawa najaribu kuandika kama hizo, how many brothers you pay respect to their leaders and what ya vitu kama hivyo.
All right.
Umeona? Lakini pia wapo hata wasanii ambao lakini hakuwa huyo rafiki yangu. Walikuwa wasanii wengine, unajua ile.
Walikuwa wanakujaribu.
Walikuwa wanajaribu nini vitu kama hivyo. Kwa mimi nikawa naweza nikasema nikawa nadondosha.
Unadondosha.
Na kwa
Sasa kuna mambo mawili.
yeah.
Watu wanasema kuwa pamoja na yote ulikuwa mbabe kwenye mashairi, mbabe, lakini katika maisha ya kawaida watu wanasema ni mpole sana. Ni mpole, mstaarabu na nini. Ni hiyo kweli au watu tu wanalinda matukio yako? Maana
Ah, no. Kwa sababu gani kwambie watu matukio mabaya yako yanasemwa kama mabaya.
yeah.
Umeona, sina uzuri sana wa mtu wa kunipendelea. Yaani hivyo unavyosema ndivyo ilivyo.
Yeah. Okay.
Ya mimi ama human being, kwa sababu unajua nimesoma madrasa vizuri.
Okay, mashallah.
Umeona, nimesoma shule nini, nimekaa na wale, yani kama unavyosema, kama watu wanasema niko polite basi niko polite.
Safi. Nice.
Ila sema kama navaa na kuandika, yani siandiki, yani naandika kama msela sana kupita masela wote.
Nini kilikuwa kiko nyuma ya wewe kumandisha ya Kisela?
Haya maandishi mimi I don't know, lakini kama yani yametokea
Au ile life ya street kule ambako unatoka?
alafu tena nikwambie, tangu zamani mimi nasikia wao hata marapa kutoka Ulaya nini wakisema wanataja neno muni gangsters, wanataja kwa hiyo na mimi nikawa nipo katika upande ule wauni wauni.
Okay.
So ukiangalia mpaka sasa hivi Tanzania wanaelewa wauni mpaka sasa hivi.
Sasa hivi si unajua kwenye baadhi ya
Nisikize nikwambie, mpaka sasa hivi Tanzania inaelewa wauni. Mimbo kibao sasa hivi inataja wauni. Zamani ilikuwa wataji wauni.
Ilikuwa ulikuwa unaogopa.
Kwa naogopa. Hiyo kwa mimi wakati tunaachana nini, unajua katikati hapo nishakupitia maisha yangu mabovu. Kwa maana nikawa naenda kama hivyo tu kwamba wauni wauni. Unajua na sana sana zile mashow.
Na sasa hivi limekuwa maarufu hilo neno wauni.
Wauni, afu mlio wenyewe unalia kama mlio wangu.
Okay. Yeah, kweli.
Wauni!
Wauni. Umeona? Wangesema tu hata wauni. Lakini watu wanasema wauni vile vile ile ya Ommy G Tanzania.
Wanaivuta kabisa wauni.
Kwa hiyo ya kwa hiyo na zamani kuna rapa mmoja aliwahi kusema kwamba Ommy G anaimbia wauni ndio maana hapati hela, vitu kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi watu wengine nao wanaimbia wauni na hela wanapata.
Kweli.
Kwa hiyo gangu ya wale Gangu Mob mimi nimewasikia muda mrefu sana.
Wanapata. Gangu walikuwa hatari bwana. Of course.
Wale ni hatari. Wale nimewasikia muda mrefu afu nikawa nawapenda, nikawa siamini kama watu nitakutana nao katika maisha yangu.
Okay.
Ya, lakini kuna siku moja tupo pale nani pale Jitegemee, alikuja nani alikuja inspector, alikuwa Inspector Harun na Luten Karama. Waliniibukia afu ile kama vile wamenikumbatia nini, Ommy G huyo hapa, huyo Ommy G.
Wakakubali tu wenyewe.
Ommy G huyo hapa.
Aya.
Lakini sasa wao walikuwa tayari washanisikia kwenye nani kwenye kindumbwendumbwe.
Yeah.
Ya, so pale wale wakaja wakaniambia kwamba kuna mtangazaji mmoja kipindi kile, brother namtaja Sebastian Maganga.
Sema yeah.
Ye yule ndo aliwaambia fanyeni na Ommy G.
Okay.
Ya. Kwa sababu hii ilikuwa kwenye albamu moja inaitwa Simulizi la Ufasaha.
Shout out kwake pia. Yeah.
Kitu kama hicho ya. Kwa hiyo mimi nikafurahi sana ni kufanya na kina Inspector. Tulifanya hii kwa Master J.
Okay.
Ya, na ndio maana kuna mshikaji pale nani yule Dallas wakati anahadisia kwamba alikuwa na rap baadaye si alipochana Master J akaja.
Hapo hapo ngoja kidogo.
Yeah.
Ommy, kuna kipindi ulikuja ukabadili upepo na ukapiga kama mdundiko singeli singeli hivyo bwana, mcheki goma fulani inaitwa mtoto wa nyumba ile, Musa, mtoto wa nyumba ile.
Yeah. Mdundiko.
Unalo?
Ndio, ngoja nifanye kazi.
Hebu licheki lile kidogo tulina nini. Pale mabadiliko yale sasa yalikuja baada ya watu kusema kwamba unafanya ngumu na kuwa mgumu na nini. Sasa kwa make nataka uniambie kwa sababu pia mimi naona watu wengi walikuwa wanakubali staili yako, si ndio?
Yeah.
Mtaani.
Yeah.
Lakini hao wadau wakawa ndo wanasema kwamba biashara this, biashara that, style hiyo na nini. Hebu nipe ukweli kabisa wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kazi zako.
Ya, kwa kipindi kile pale nilikuwa nipo peke yangu. Unajua katika kwenye feeling nilikuwa niko peke yangu, muziki nilikuwa nausikiza peke yangu na upambanua mimi mwenyewe peke yangu.
All right.
Kwa hiyo nika namsikiliza sana mshikaji mmoja anaitwa Kenan.
K9.
Kenan, yeye yule wa Somalia, wa Somalia.
Yule Msomali yule. All right.
Kwa hiyo nilivyomsikiliza sana nikaona huyo huyu jamaa hip hop sana, ujue anafanya sana muziki wa hip hop, lakini katika maelezo yake nikamsikia anafanya muziki wa utamaduni wa kwao.
Okay.
Umeelewa? Nyimbo ukisikiliza ile albamu yake ina nyimbo nyingi sana za utamaduni za kwao.
Yeah.
Lakini pia ni anafanya hip hop moja kali sana. Kwa hiyo na mimi nikahamasika kuwa kama yeye.
All right.
Umeona, nikasema na mimi sasa nafanya muziki wangu wa utamaduni wa Tanzania.
Okay. All right.
Na nikasema mimi nafanya mdundiko kwa sababu mdundiko ni muziki wa asili yangu, kwa sababu ni muziki wa Dar es Salaam, lakini pia ni muziki wa Wazaramu ya, lakini pia ni muziki wa Kiwalani, kwa sababu sisi watu wa Kiwalani na watu wengi Kiwalani ni Wazaramu, umeona bwana, watu wa pwani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nika transform ule muziki wangu wa hip hop nikaingiza huko kwenye mdundiko. Na ukiangalia jinsi nilivyofanya, siku flow tofauti, nime flow vile vile kama vile hip hop.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimebadilisha ile beat na nini, afu watu nikawa napenda watu wawe wanashangaa, umeona, sauti yangu ikawa ile ile. Lakini pia niliwahi kuambia wasanii wenzangu ambao nilikuwa karibu nao kwa muda ule, kwa mfano kama mshikaji wangu Dulayo, umeona bwana, nilimwambia oya, tufanye kama mdundiko hivi, mdundiko mzuri, tutakuwa sisi tumeintroduce mtindo huu, umeona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo baada nilivyofanya pale ule nani, nilivyofanya ule wa mbele mbele, wa mbele mbele, wa nyuma nyuma, yule dada anacheza, yule kaka anacheza, lakini pia ule wimbo ulimfanyisha niingie katika zile categories za akili zamani, inaitwa Kilimanjaro Music Arts kipindi kile.
Yeah. Yeah. Uliingia kwenye kategori gani ilikuwa?
Niliingia ile ya muziki wa asili wa Tanzania.
Wa asili. Ah, hongera sana, nakumbuka
Kwa hiyo zile zote zikanipa hizo zinanipeleka sehemu ambazo niko nachelewa kwenda kwa mtindo wa muziki.
kwenda. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana ulipo switch kutoka kwenye hip hop ukaingia kwenye zile za mdundiko kidogo. All right.
Lakini pia kubwa zaidi kwamba watu pia kufuata ile njia.
Okay.
Watu kufuata ile njia. Ndio maana kama unasema sasa hivi, kama hivi watu wanasema hii singeli, kama hii singeli.
Yeah.
Zamani ilikuwa singeli, ilikuwa inalia tofauti.
Okay. Yeah.
Sasa hivi inalia tofauti. Sasa hivi inalia mdundiko.
Okay.
Inalia kama ule mdundiko wa kwangu mimi.
Sawa.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho baadaye kimetokea.
Sawa. All right. Okay. Kina P bwana wakibadilikaga kama hivi, Maana P kuna mwaka jana alituachia kama dude fulani kalimix kama na bolingo hivi. Watu wakaongea sana, lakini ilikuwa tamu lile dude mwanangu la P lile.
Yeah, nilisikia ilikuwa kali.
You know what I'm saying, eh? Ilikuwa hatari sana lile dude.
Unajua nikwambie Sheikh Jabir, unajua huu na nini utajiri wa mziki.
Ndio.
Utajiri wa mziki tuliokuwa nao labda watu Kiwalani, lakini pia naweza kusema kwamba utajiri wa mziki niliokuwa nao mimi Ommy G kama mimi, kwa sababu kama ukiangalia umeona hiyo beat jinsi ninavyolia, afu mimi Ommy G jinsi ninavyoondoka umo mchizi, ninavyoondoka umo mchizi nini ile, umeelewa?
Yes. Uh-huh. Inavyokwenda uongo. Yeah.
Na wananchi ile hawezi kupinga, unapinga vipi sasa ile mtoto wa nyumba ile ndio ile hapo, ile dundo ile hapo. Umeona unapinga vipi goma la Kiislamu ile hapo. Unajua juzi kati mpaka kuna wasanii wengine wamepiga hii hapo, mtoto wa nyumba ile mimi nishakusikia. Umeelewa?
Wameirudia eh?
Umerudia za kumbe goma janja janja ile ya Ommy G Tanzania na iko vipi?
Wanaleta janda janja uongo.
Oh, nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile. Unajua kwa vitu kama hivyo kwa
Wanaleta mambo au sio mambo ya kijanja janja.
Kwa maana yake kwa kifupi kwamba ile goma lilikuwa sherehe na mpaka sasa hivi linaendelea.
Linaendelea vizuri. Okay.
Kwanza hii ilikuwa mwaka, kumbuka ilikuwa mwishoni mwa mwaka 2000 katika miezi ya 12
Eh bwana, kwa hiyo dude la miaka 22 ili jamaa.
ya ukweli.
Acha bwana.
Mwishoni mwa mwaka 2000, lakini pia ilikuwa mwezi wa 12 katika tarehe zile za mwisho mwisho, tarehe 25 hivi.
Mwezi wa 12.
Kama Christmas fulani hivi.
Tunaelekea mwaka mpya hiyo tunaitafuta.
Tuelekea mwaka mpya. Kwa hiyo tulifanikiwa kufanya ule wimbo kwa Mika Mwamba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kufanya sasa kwenye kutoka ndio ukatoka mwaka 2001 kwa sababu 2000, kwa sababu ulikuwa mwezi wa 12 tarehe za mwisho.
Okay.
Kwa hiyo 2001 ndio tukautoa na ukawa introduce kwa mara ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo na miaka 22.
Yeah, ukweli.
Kabla ya hapo Ommy ulianza harakati mwaka gani? Maanake kama iligoma lenyewe la miaka 22 Ommy wewe kitambo basi.
Unajua kwa pale mtaani kwetu Kiwalani.
Kiwa side hiyo.
Yeah. Kiwa side, Kiwalani, Kiwa base. Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamechelewa.
Wewe ndio umechelewa.
Aha, mimi nilikuwa nimechelewa kwa sababu nilikuwa nimemaliza elimu yangu ya sekondari pale Al Haramaini mwaka 1999 miezi ya 11 hivi.
Okay. Safi. Okay.
Kwa hiyo baada ya kumaliza, wakati nipo mtaani nasikilizia matokeo, ndipo nilipokutana na maniga wa mtaani kwamba wanasema kwamba kuna mziki, ni mziki umeingia, na nikiona washikaji wanatembea nini wengi wengi.
Okay.
Kwa hiyo nikawaulizia, wakasema oh, mziki wa hip hop umeingia mtaani nini.
Okay.
Kwa hiyo na mimi ndio nikaanza. Kwa hiyo mimi nimeanza 99 mwishoni kabisa.
Okay.
Isokuwa amazing kwamba mimi tangu nilipofanya verse yangu ya kwanza nikawa nashangiliwa. Kwa hiyo nikawa nashangiliwa tangu siku hiyo ya kwanza mpaka leo bado nashangiliwa.
Okay. Tangu mzee unapiga verse ya kwanza.
Verse ya kwanza. Na verse yangu ya kwanza ni hiyo hiyo ya Kindumbwendumbwe.
Verse ya kwanza ni hii.
Ndio verse yangu ya kwanza hiyo hiyo.
Okay. Swala ni moja hapa ambalo watu pengine tungeweza kuambizana.
Yeah.
When you came out na hii style ndio ilikuja ika surprise watu, si ndio?
Yeah.
Ehe, style ilikuja ika surprise watu. Nani ambaye alikuwa inspiration kama ambavyo verse yako ambayo ulipiga hapo wakati wa utangulizi unasema kama X ambaye ni Mystical, au kama X kama Mystical, you know, between DMX and Mystical, kuna yoyote ambaye alichangia ama wewe hasa na style yako?
Okay. Yeah. Mexico.
Kwa sababu hii style ndio ilikuwa unique, na kwa sababu kwa Bongo ilikuwa ni mara ya kwanza, nobody expected, hamna mtu alitarajia kuwa itapigwa kwa Kiswahili.
Yeah.
Nani ambaye alileta hamasa upande wako?
Unajua kitu kingine cha kushangaza zaidi, mimi nilikuwa sio mfuatiliaji sana wa mziki. Kwa hiyo nilivyokuwa na kwanza sikuwa naimba vile. Mimi wewe nikwambie, nilikuwa naimba mtu ambaye nilimpenda alikuwa ni Maze.
Mace.
Maze,
Wacha bana. Okay.
Nilikuwa naimba, sasa sijajua ilikuwa kama ile Kiingereza kweli au sio Kiingereza, lakini nilikuwa naimba kama Maze, unajua.
Okay.
Wewe subiri.
When every time city back, pain on my mind thinking about you, what you gonna do, sunshine comes to the get life, cops say let get them, no need for the government, what my folks is living a homeless life.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo ndivyo nilikuwa nafanya. Lakini kulikuwa na changamoto moja kurekodi pia hiyo 99 ilikuwa kurekodi, unarekodi ile sio nasema ndo loko si ndo kizamani, unarekodi bila kompyuta. Kwa hiyo kama
Ilikuwa analog hiyo.
unarekodi bila kompyuta, tulikwenda kurekodi na wenzangu. Kwa hiyo mimi nikawa na hisia kwamba ni hapa, unajua hapa nikifeli beat nitakuwa nimewacholesha wenzangu wote, kwa hiyo itasababisha turudie ule wimbo wote.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa mimi kwenye kukurupuka au ile unajua kwenye yani kwa kifupi kwenye kukurupuka ndo katokea vile.
Siku hizi wanaita kujitafuta.
Kwenye kujitafuta, yani chapkwa yani mule mule ile nikatokea ile when every time I see the back, but on my mind thinking about you, what you gonna do, sunshine comes to the guts life, come say let get them, no need for the government while my folks is living a homeless life.
Okay.
Kwa so hivyo nikawa nimetokea tu.
That's sex. Okay.
So baadaye sasa nikaanza kuwasikiliza wenzangu kama umependa. Kwa kila mtu baada ya pale akaanza kuniangalia mimi, anasema wewe uko tofauti sana, na kuna wengine wakawa wanasema kwamba wewe unafanana na mtu mmoja anaitwa DMX, kuna mwingine akasema wewe unafanana na mtu mmoja anaitwa Jaru, lakini hao watu nilikuwa bado sijawajua au sijawapenda.
Watu walikuwa wajui.
Nilikuwa sijawajua na sijawapenda kwa sababu watu hawajanielekeza kwamba huyu ndio Jaru au huyu DMX.
Acha bwana Ommy bwana kweli.
Ukweli.
Okay.
Ila sasa baadaye sasa tuvurudi wakati nipo mtaani, kwa sababu watu wanasema wewe ni kama DMX, wewe ni kama Jaru. Kwa hiyo mimi nikaanza kutafuta DMX, Jaru. Sasa DMX ana wimbo wake ule nani ile nani Ruff Ryders and Anthem.
Reference anthem, yeah.
Kwa hiyo mimi nikafuatilia nikasema kumbe DMX ndio huyu watu wananifananisha naye. Mimi niliposikiliza nikasema huyu mimi sifanani na DMX.
Okay.
Mimi mwenyewe nikasema kwamba sifanani na DMX. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja akawa anasema kwa nini unafanya na DMX? Kwa hiyo fanya kama DMX.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa nawashawishika kidogo kufanya kama DMX kwa sababu nikawa tayari nishaanza kumjua. Umeona? Baadaye sasa tukaenda ndio mwaka 2000 sasa niko na wenzangu tukaenda kurekodi pale kwa Mika Mwamba kwa kompyuta sasa. Umeona? Kwa hiyo wakati wa kurekodi, wakati hiyo jamaa anapiga anatengeneza beat, Mika Mwamba akasema hebu ijaribuni hiyo beat. Wakati naijaribu ile beat, Mika Mwamba
Biti yenyewe ilikuwa ya kindumbwendumbwe au nyingine? Okay.
Ya kindumbwendumbwe.
Ile kindumbwendumbwe alipiga Mika Mwamba ile.
Alipiga Mika Mwamba. So wakati naijaribu ile beat, Mika Mwamba akageuka akasema oya, nyewe mshikaji wenu ana rap kama Mystical.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Ukapata jina la pili sasa Mystical.
Nikapata jina lingine Mystical. Sasa pale nikaanza kufikiria sasa huyu Mystical ni nani? Kwa sababu mimi nimekuja hapa tangu home na mwezi mzima najipanga kama DMX. Umeona? Sasa huyu jamaa ananiambia mimi tena ni Mystical. Sasa huyu Mystical tena
Mbona wananikorogea mambo hawa? Okay.
na alikuwa kanichanganya kwa muda ule. Sasa Mystical ndo vipi tena?
Okay.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo baadaye hata kama siku mbili tatu mbele ndio nikaja kumjua kwamba Mystical ndio
Kama kuna mwingine anaitwa Mystical. All right, okay.
anaitwa Mystical. Sasa mimi nilipomsikiliza kwa huu moto mbaya. Huyu jamaa anakuwa anachanganya vitu vingi sana. Ila sasa akasema mzungu, mimi sielewi pia.
Bwana.
Kwa hiyo mimi nikawa nimebakia hivyo hivyo.
Kasema Miko.
Kwa hiyo ndio maana kwenye hiyo wimbo huo nimesema wanasema ni kama X, Mystical, Ja. Na wengine wanauliza kama anacheza zile 1 2 1 2 buba buba.
Yeah. Okay.